Inawezekana umeshateseka, umeshaumia, umeshahangaika. Yule mtu ambaye mlikuwa na future wote au mlikuwa kwenye ndoa akakuacha, una mzigo wa watoto kwa sasa, ni mwanaume au ni mwanamke, au ni mchumba wako ambaye alikuwa serious, mlikuwa na ndoto, lakini ghafla hapa katikati kuna watu ambao si sahihi waliweza kuingilia wakavunja yale mahusiano. Leo nataka nikufundishe kwa nini umsitishie mawasiliano ex wako, hususan kwa kuanza siku 30. Kwa nini umsitishie mawasiliano? Watu wengi utajiuliza maswali. Kwa hiyo nikimsitishia mawasiliano si ndo atakimbia? Lakini swali la kukuuliza wewe, tangu mwachene alafu unampigia simu, unamtumia message sana, unaenda kwa ndugu jamaa au unawatumia marafiki, umepata majawabu? Kwa hiyo kama haujapata majawabu, basi hichi ninachokwambia kitumie, kisipoleta majawabu ndugu yangu nitafute. Ninachokwambia hapa kitakupa majawabu hadi wewe mwenyewe ushangae useme, oh my God, mbona nimepoteza muda mwingi kumtafuta.